Wapendwa wasikilizaji na watazamaji Katoliki Moshi Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Monsignor Faustin Matata Mushi, padre wa Jimbo Katoliki Moshi, paroko wa parokia Mtakatifu Anna Kirima. Herini kwa kipindi hiki cha Pasaka. Niwaalike kusikiliza tafakari yangu hii kuhusu nabii katika Agano la Kale. Nabii ni mdomo wa Mungu, ni mtu anayeitwa na Mungu, msemaji wa maneno ambayo chimbuko lake ni Mungu mwenyewe. Maneno ambayo ni kwa ajili ya watu, kwa ajili ya binadamu. Unabii unajikita katika imani kwa Mungu ambaye lengo na maisha ya binadamu vinategemea. Manabii wa taifa la Israeli walijihusisha na maisha ya jamii moja kwa moja na tawala za nyakati, wakiwa na uwezo wa kusema matokeo ya changamoto za kitaifa na matendo maovu bila kuogopa. Walikemea maadili yasiyo sahihi ya nyakati hizo na kufundisha namna bora ya kuishi. Walionya, walishauri pamoja na kubashiri matukio ya mbeleni kama tusomavyo Isaya 7:14. Msichana atachukua mimba, atajifungua mtoto wa kiume na kumwita jina lake Emanueli. Kuweza kutamka maneno ya hali ya juu ya kimaadili ya watu kutokana na imani ya juu kimaadili ya Mungu wa Israeli. Walisema mambo muhimu ya kiroho dhidi ya mateso ya kijamii, ukosefu wa haki, kutetea wanaokandamizwa, kutetea wanyonge na wasio na usalama, kuchukia uovu na kupenda kilicho chema. Tunavyosoma Nabii Amosi sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 12, Mwenyezi Mungu asema hivi: watu wa Edomu wametenda dhambi, kwa hiyo sitaacha kuwaadhibu. Waliwawinda ndugu zao Waisraeli kwa mapanga, walitupilia mbali huruma yao yote ya kindugu. Hasira yao haikuwa ya kikomo, waliacha itawale daima. Basi nitashushia moto mji wa Temani na kuiteketeza kabisa ngome ya Bosra. Wajibu wao haukuwa wa kinabii tu. Nabii kwa mfano Amosi alijihusisha na shughuli za kawaida. Amosi 7:14-15. Mimi ni mchungaji na mtunza mibuyu. Mwenyezi Mungu alinitoa katika kazi yangu hiyo ya uchungaji, akaniamuru nije kuwaambia unabii wa watu wake wa Israeli. Manabii Yeremia na Ezekieli walikuwa makuhani, na kwa nyakati fulani Mungu aliwatumia kama manabii. Yeremia, tunapata Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapa anaitwa mmoja wa makuhani wa mji wa Anatoti. Na Ezekieli 1:3 Mwenyezi Mungu aliongea na kuhani Ezekieli mwana wa Buzi. Nabii hakukaa mbali na watu. Aliitwa na Mungu atumwe kwa watu na aseme yote atakayoambiwa na Mungu bila kuogopa. Yeremia 1:7-8. Aliishi kati ya watu. Aliweza kuingia popote, hata makazi ya wafalme na hekaluni. Watu waliwapenda, ila tu pale maneno au ujumbe wao ulikuwa tishio kwa jamii, Kwa mfano, nabii tunavyosoma Nabii Yeremia 26 mstari wa 4 mpaka 11. Aliwazungumzia kuhusu kushindwa kuzifuata sheria na kutojali wanayosema watumishi manabii. Mungu ataiharibu nyumba hii, yaani Israeli. Kwa maneno haya, hukumu ya kifo dhidi yake ilipitishwa. Hukumu hii haikumtisha nabii. Aliwaambia waliomtolea hukumu ya kifo, tazama nimo mikononi mwenu, nitendeeni kama mnavyoona vema na haki. Ila jueni kwa hakika kwamba mkiniua mtakuwa mmejiletea laana nyingi wenyewe kwa kumwaga damu isiyo na hatia na kuletea laana mji huu na wakazi wake. Maana ni kweli kwamba Mwenyezi Mungu alinituma niwaambie mambo hayo muyasikie. Yeremia 26 mstari wa 14 mpaka 15. Kumua nabii ni kutafuta laana. Kawaida manabii hawapasiki kuwajibishwa kutokana na maneno yao, kwa sababu walionena sio maneno yao bali ni ya Mungu mwenyewe. Yeremia 26:12 mpaka 16. Katika eneo la sadaka hawakuacha kukemea sadaka zisizo za heshima ya kweli. Nabii Eliya alisali na kuangamiza manabii wa Baali kwa kutupwa motoni wakauliwa huko. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 40. Nabii alifanya kazi ya Mungu, huduma kwa Mungu. Kwa imani aliangalia mbele akiwa na matumaini chini ya maongozi ya Mungu, kama tunavyosoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 1. Mimi nitasimama mahali kuchungulia na kukaa juu ya mnarani. Nitakaa macho nione ataniambia nini, atajibu nini mintarafu lalamiko langu. Mungu anamjibu, yaandike maneno hayo, yaandike wazi juu ya vibao, anayepita apate kuyasoma. Manabii waliandika nini ili yapate kusomwa? Waliandika waliosikia kutoka kwa Mungu, yakiwa makaripio, vitisho, mashtaka, hukumu, ikiwa ni kielelezo cha hali halisi na hukumu ya kitakachotokea kutokana na hali halisi iliyostahili mashtaka hayo. Tupate mfano wa mashtaka na hukumu iliyopitishwa. Hii tunasoma kitabu cha kwanza cha Mfalme wa Falme sura 21 mstari wa 14 mpaka 19. Basi neno la Mungu likamjia nabii Eliya wa Tishbe, inuka, nenda kukutana na Ahabu mfalme wa Israeli ambaye yuko Samaria. Utamkuta katika shamba la mzabibu la Naboti akimiliki. Mwambie Mwenyezi Mungu asema hivi, mahali mbwa walipoparamba damu ya Naboti, ndipo watakapoiramba damu yako. Neno hili la ni dhidi ya mfalme Ahabu aliyemuua Naboti ili amiliki shamba lake. Tendo la ukosefu wa haki linatajwa kwanza, alafu tokeo la tabia kama hiyo linafuata, kuonesha uhusiano kati ya mambo Hayo mawili. Tendo la ukosefu wa haki la Mfalme Ahabu linamzungukia na kukutana na mkasa kama alivyomwangamiza Naboti na kuchukua shamba la mzabibu. Alishambuliwa na watu wa Aramu, akapigwa mshale na damu yake ikatiririka, na mbwa wakairamba damu yake. Manabii vile vile walikuwa na maneno dhidi ya mataifa mbalimbali. Huyu tunamkuta tena Nabii Amosi dhidi ya Syria na Misri. Anasema, tangazeni katika ikulu ya Syria na katika ikulu ya nchi ya Misri, kusanyikeni kwenye milima inayozunguka nchi ya Samaria, mkajionee msukosuko mkubwa na dhuluma zinazofanyika humo. Mwenyezi Mungu asema hivi: watu hawa wamejaza majumba yao kwa vitu vya wizi na unyang'anyi, hawajui kabisa kutenda yaliyo sawa, na kwa hiyo maadui wataizunguka nchi yao, wataharibu mahali pao pa kujihami na kuziteka nyara ikulu zao, matokeo ya vitendo vya dhuluma. Manabii hawakuwa tu na ujumbe wa hukumu, lakini vile vile walikuwa na ujumbe wa wokovu. Yeremia anavyotuambia, kutoka mdomo wa nabii kuna ujumbe wa wokovu vile vile. Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: nimeivunja nira ya mfalme Babuloni. Kwa miaka miwili nitavirudisha hapa vyombo vyote vya nyumba ya Mwenyezi Mungu ambavyo Nebukadneza mfalme wa Babuloni alivichukua na kuvipeleka Babuloni. Pia nitamrudisha Yekonia mfalme mwana wa mfalme wa Yuda pamoja na watu wote wa Yuda waliohamishiwa Babuloni. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Unabii wa maangamizi dhidi ya Babiloni, dhidi ya mataifa ya Israeli ni wokovu kwa taifa la Mungu. Adui akiangamizwa, taifa la Mungu linakuwa salama, linafaulu. Mwenyezi Mungu wa majeshi ameapa, alivyopanga ndivyo itakavyokuwa, kama alivyokusudia ndivyo itakavyokamilika. Nitavunjia uwezo wa Waashuru mbali, nitawakanyaga kanyaga katika milima. Mungu, nitawaondolea watu nira ya dhuluma na mzigo wa mateso yao. Huu ndio uamuzi wangu Mwenyezi Mungu kuhusu dunia yote, na ndiyo adhabu atakayotoa ya mataifa yote. Kama Mwenyezi Mungu ameamua, nani anaweza kubadili uamuzi wake? Kama amepania kutoa adhabu, ni nani atakayempinga? Maadui wa taifa la Israeli ni maadui wa Mungu wenyewe katika ufahamu wa taifa hilo la Israeli. Mwishoni, kutoka mdomo wa nabii kuna ujumbe wa msamaha na huruma ya Mungu, atuambiavyo Hosea sura ya 14 mstari wa 2 mpaka wa 3. Enyi Waisraeli, mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, mmejikwaa kwa sababu ya uovu wenu. Ombeni toba kwake, mrudieni na kumwambia, utusamee uovu wote, upokee zawadi zetu, nasi tutakuwa kwa moyo, tutakusifu kwa moyo. Hosea 14:2 mpaka 3.
Wapendwa wasikilizaji wa Katoliki Moshi Online TV, hii ni tafakari kuhusu ujumbe wa Mungu kutoka midomo ya manabii wake watakatifu. Ujumbe wenye sura mbalimbali, wenye kutupa ufahamu wa Mwenyezi Mungu. Tupende kulishwa na ujumbe huo wa Mungu, tuwe tayari kuupokea na kuula, yaani kukubali. Ujumbe kama aliopewa Ezekieli, ujumbe ulikuwa wa maombolezo, vilio, laana kwa ajili ya taifa la Israeli. Ezekieli akaupokea, akaula, japo ni mchungu, lakini ukawa mtamu mdomoni mwake kama asali. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 8 mpaka sura ya 3 mstari wa 3. Tumsifu Yesu Kristo.